Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu visiwani Zanzibar bana, amefunguka kusema kwamba Zuchu si mjamzito. Kwa wale ambao wanazungumza kwamba Zuchu ni mjamzito, basi huenda ikawa labda ujauzito huo wao ndo wamempatia Zuchu, lakini yeye kama mama mzazi wa Zuchu atambui ujauzito wa Zuchu mpaka muda huu. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz bana siku ya jana kufunguka kusema kwamba wale ambao wanasema Zuchu ni mjamzito, basi huenda ikawa labda huo ujauzito una baba mwingine ambaye hahusiani na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho pia kimezua mijadala mingi sana, huku mama yake mzazi na Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa akipinga kwamba Zuchu si mjamzito, lakini huku mama mzazi wa Diamondplatnumz bana Bi Sandra akizungumza kuwajibu wale ambao wanasema kwamba Zuchu ni mjamzito na ujauzito ni wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, amesema ya kwamba hautambui wa ujauzito wa Zuchu kama ni wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini kama mwanadada Zuchu ana ujauzito yeye hakatai wala hapingi, lakini anasema ya kwamba huo ujauzito huenda ikawa labda sio wa Diamondplatnumz bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuchanganya sana watu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao hiyo. Lakini ifahamike kwamba siku ya jana pia kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana ameamua kufuta picha zote ambazo alishawahi kuposti na bwana mkubwa Diamondplatnumz na picha zote ambazo alishawahi kuposti juu ya mama mzazi wa Diamond na kila kitu ambacho amekiposti juu ya Wasafi alikuwa amefuta, mpaka profile picha ya mwanadada Zuchu bana ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 5 na kuendelea huko ameifuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewachanganya watu wengi. Kwa nini kumekuwa na maneno haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na itakuwaje? Kwa sababu Diamondplatnumz alitutangazia kwamba huenda akafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kusema kwamba atatangaza tarehe rasmi ya yeye kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwa na maswali mengi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wengi wanasema kwamba familia ya Wasafi bana imekuwa ni familia ya trending sana. Kwa hiyo huenda hata hiki ambacho kinaendelea labda kuna jambo ambalo linaandaliwa bana baina ya hawa watatu, kwa maana kwamba Diamondplatnumz na Zuchu, lakini mama mzazi wa Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra, kwa sababu hata siku moja Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba hautaweza kupata chochote kile ambacho unatamani ukipata kutoka kwa mama yake na Diamond juu ya penzi la Diamond na Zuchu, lakini vile vile alisha kuzungumza kusema kwamba hautaweza kupata yale ambayo unayataka kuyapata juu ya penzi la Diamondplatnumz na Zuchu kupitia mama mzazi wa Zuchu. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea huenda kikawa ni rumors tu na trending ambazo zinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wengine wanasema kwamba kwa ujauzito gani ambalo kwa noma dada Zuchu, kwa sababu ameonekana maeneo mengi sana huku akiwa na tumbo tu la kawaida, lakini wengine wakisema kwamba huenda labda ile siku ambayo ameenda kufanya show huko Zanzibar bana, Kendwa Rock bana, wakati amevaa ki crop top ambacho kinaonyesha tumbo lake, huenda ndio pale ambapo alikuwa anajidhihirishia huenda labda yeye ni mjamzito. Lakini mimba bwana kwa baadhi ya wadada ambao wenye matumbo ya kawaida unaweza kuona kwamba tumbo lake likawa tu la kawaida, lakini kumbe ana ujauzito. Kwa hiyo huenda ikawa labda Zuchu hajajaliwa kuwa na tumbo hilo ambalo linaweza likamuonyesha kwamba yeye ni mjamzito. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba mimba bwana haijifichi, mimba kama kichwa, huwezi ukaficha kichwa hata siku moja. Kwa hiyo endapo kama ipo basi tutakuja kuiona siku za mbeleni, hata kama asipojionyesha hilo tumbo, kwa maana kwamba labda anatumia hela kuweza kulibalance tumbo lake lisionekane kwamba ni kubwa, basi tutaona kwenye kujifungua bwana, kwa sababu hutoweza kuficha kichwa bwana. Mimba ni kama kichwa bwana, ngumu sana kukificha. Ni kitu ambacho kinaendelea sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba kama mamake mzazi na Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa amekanusha kusema kwamba Zuchu sio mjamzito, labda mimba waitoe, au kama sio kuitoa mimba basi tunasubiri tuone ya kwamba huo mwezi utakapofika, kwa sababu mimba ni miezi 9 bwana, chochote ambacho kipo tumboni lazima kitoke. Kwa hiyo huenda baada ya miezi 9 tukaona mtoto bwana, kwa sababu Diamondplatnumz alishawahi kutuprove kusema kwamba mwaka huu 2024 bana atapata mtoto, lakini hakusema ni kwa mwanadada yupi. Lakini pia hata mama mzazi wa Diamondplatnumz naye pia alishaiunga kauli ya bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond anatarajia kupata mtoto mwaka huu 2024. Kwa nini sasa akanushe kusema kwamba Zuchu si mjamzito, mama mzazi wa Zuchu? Lakini kwa mama mzazi wa Diamond anaikubali mimba ya Zuchu, lakini anasema kwamba hiyo mimba bwana sio ya Diamond. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea kwamba Diamond anatarajia kupata mtoto labda kwa mwanamke mwingine ambaye sio mwanadada Zuchu. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwachanganya watu wengi kwa mitandao ya kijamii ya sasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu kusema kwamba kwa nini wamekuwa ni watu ambao bado wanaendeleza hizi rumors na trending zao bila kuogopa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mijadala mingi.
Nyingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa amewachia waungwana tu wazungumze juu ya maisha yake. Yeye si mtu wa kuzungumza chochote kile, mbadala wake ameonyesha reaction siku ya jana baada ya kufuta kila kitu kwenye ukurasa rasmi wa kwake yeye ambao tokea awe pale Wasafi amekuwa akiposti habari za mambo ya Wasafi, akiwa ameposti show zake, akiwa ameposti akiwa na Diamond, akiwa ameposti mamake na Diamond. Kwa hiyo aliamua kufuta vitu vyote. Kwa hiyo haya yote tukiunganisha tunaweza tukasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinatengenezwa baina ya hawa wa familia ya Wasafi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaongoza sana kwa trending na rumors hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia kwa mwanadada Mange Kimambi ambaye anatusanua kila kitu juu ya familia ya Wasafi, naye pia amekaa kimya juu hiki ambacho kinaendelea, japokuwa tu siku ya jana tuliona aliposti juu ya Zuchu kufuta akaunti yake ya Instagram. Lakini kwa swala hili la ujauzito wa Zuchu sikuwahi kumsikia mwanadada Mange Kimambi akilizungumza, mbadala yake akisema kwamba tu Zuchu na mama yake na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanamloga Diamondplatnumz ili Diamond aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Hilo ndo jambo ambalo la mwisho alilozungumza mwanadada Mange Kimambi. Huenda ikawa labda huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo mengi yanafichwa, basi tusubiri baada ya mfungo wa Ramadhani kuna mengi tutapata kupitia familia hii ya Wasafi. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi Fadhili wangu wa Media kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, amefunguka kukanusha kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba mtoto wake ni mjamzito bana, kusema kwamba hiyo mimba ambayo wao wanasema kwamba anayo Zuchu huenda ikawa labda wao ndo walimpatia, lakini yeye kama mama mzazi wa Zuchu afahamu wala kutambua ujauzito wa Zuchu, na kama Zuchu angekuwa mjamzito basi lazima angemwambia mama yake mzazi, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwake kwa sasa. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani kwamba kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa ya kukanusha kusema kwamba Zuchu si mjamzito, kumpinga mama yake na Diamondplatnumz na wale ambao wanaozungumza kwamba Zuchu ni mjamzito, unahisi kwamba ni kauli sahihi kweli kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu, au Zuchu alimficha mama yake ya kwamba ni mjamzito? Na unahisi kwamba ni kweli Zuchu ana ujauzito wa bwana mkubwa Diamondplatnumz? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa wale ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania kila siku. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, natakiwa ubonyeze neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu wa channel hii ya Biomedia. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update.